Tukiwa tunalitafuta jambo letu sisi. Umeona? Tuna jambo letu lazima litimie. Na ndio maana unaona amani ya kutosha. Hivyo mwenyewe unapoona vibe la wana Yanga hili. Tunafungua wapi kwanza? Mpaka hapa tushamfunga nje ya uwanja bado ndani ya dakika 90. Lazima akae. Umeshaona?
Mpira saa 1 za usiku, nyinyi saa 8 imefika uwanjani. Kwa nini mmewahi?
Ndio ujue sasa, ndio ujue tuna jambo letu la muhimu. Hatuna haja ya kukaa nyumbani. Sawa, tunasubiri muda ufike, jambo letu litimie, basi.
Mtani jana kayaga mashindano.
Huyo sasa nanyi jamani, yule ni mtu wa robo robo. Misimu minne mzima anaishia robo. Kweli? Robo robo hujifunzi, hakuna cha kujifunza. Weshakwama. Yaani weshakwama hao. Sasa hivi sisi tuna jambo letu, wao watusikilizie, wameshatulia, wako nyumbani. Yaani kama mke wetu sasa hivi yuko nyumbani. Sisi akina baba ndio tunatafuta kule chakula cha kumlisha mke wetu. Kuna jambo gani tena hapo?
Kutoka kwa mtani kina tafsiri vipi?
Alijitahidi kwa uwezo wake, lakini siku zote mwisho ukishafika hauna namna, inabidi ukubali. Ndio mwisho wake. Nafikiri hata wewe mwenyewe mwandishi, msimu wa kwanza unafeli, wa pili, wa tatu, wa nne, hujiulizi, maana yake huna uwezo tena. Unaona, huna uwezo. Kwanza ingekuwa kama ni Yanga, nafikiri benchi la ufundi lazima, kiongozi wao sio wanamuita Mo, alistahili akae pembeni. Huwezi ndani ya miaka minne unaishia robo finali. Angalia GSM ana msimu wa pili, sasa hizi tunaingia finali. Hiyo tunaingia hiyo. Bado lakini tunaingia.
Mnaingia finali.
Tunaingia. Ndani ya miaka hii. Hao ndo mabosi wenye pesa zao na wakiamua jambo lao halishindikani.
Tuzungumze kimpira. Simba dhidi ya Wydad, mchezo uliutazama.
Nilitazama sana. Wydad wale light wangekutana na Yanga, walikuwa wanakufa nje ndani kwa mpira wao ule niliouona. Sikuona mpira wa ajabu wa kutisha.
Wydad ikikutana na Yanga?
Angekutana na Yanga, alikuwa anakufa hapa anakufa kule. Sikuona mpira wenyewe wa kutisha.
Wewe una kikosi cha kucheza na Wydad?
Bwana wewe mwenyewe jamani, tunauliza kila mtu si anaona. Wydad kwa mchezo kama ule? Kweli Simba wenyewe walifeli, takiwa wamalize biashara hapa. Hata kule tu kwenyewe ungekuwa waliongeza juhudi ya vitu fulani vidogo vidogo, walikuwa wanafunga vile vile. Wydad hawana mpira wa kutisha.
Lakini Simba wanahisi wanateleza wapi?
Simba nisiwaseme vibaya kwamba wabaya kupita kiasi, ni vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo tu ndio vinavyowashinda. Sawa. Walishindwa kumaliza game yao hapa mapema. Kitendo cha kupata goli moja hapa, unaenda ugenini unakutana na changamoto nyingi. Lazima kwako mechi ikuwe ngumu. Na ndio maana walijitahidi kwa uwezo wao, lakini haina namna, ndio mwisho wao hapo.
Sawa, waambie neno washabiki wa Yanga ambao hawaamini leo huenda historia inakwenda kuandikwa.
Mimi nawaambia waamini kwamba leo ni ushindi mkubwa na tuseme tunavunja rekodi ya watani. Sawa? Wao wanaishia robo, sisi tunaenda nusu finali. Na hata Mungu akijalia, sawa, tunaingia finali. Ila tuna shughuli yetu kwanza hii ya leo.
Lakini hatua
Tunaimaliza alafu tunaelekea anayefuata. Nafikiri kati ya Pyramid au Marumo. Wale nao nikiwachungulia naona yani wakunitisha mbele simuone bado.
Yanga na mpira kumfunga Pyramid.
Pyramid? We mwenyewe si tunafuatilia mipira tunaona ndugu yangu. Mpira wao mechi zao tunaziona. Sioni Yanga hii bwana. Acha kabisa. We unamuona Msonda yuko nje, Mayele yuko kati. Yaani anayeingia mtu, anayetoka mtu. Yaani mpaka kocha mwenyewe anafikiria leo ni amke na nani? Sio mpaka uanze kuaguagua, sijui ufikirie, sijui leo asipoamka vizuri Chama basi shughuli hamna. Asipoamka vizuri Enonga shughuli hamna. Wapi na wapi? Yanga unafumba tu unamwambia jezi hebu ingia kafanye kazi na kazi inaonekana. Umeona? Dr. Aucho hayupo, unamwambia Shuabo hebu kafanye kazi na kazi inaonekana. Umeshaona eh? Mayele pumzika leo, Msonda Mzize ingia, kazi inaonekana. Sasa wewe jamaa unataka nini tena sasa? Unataka nini?
Wananchi hao.
Kama unavyoona.
Hivi ungegewa nafasi labda wewe ndio mikoba kocha unavaa wewe leo. Hebu nipangie kikosi. Kikosi chako ingekuwaje?
Mimi yaani kwanza kwa Rivers nilivyowaona hawa. Leo hii naweza nikasema Metacha hebu cheza, Diala pumzika kwanza.
Metacha anaanza.
Aanze Metacha. Yaani kwa jeuri tu kwanza. Kwa kikosi ninachokiona cha Rivers. Metacha hebu anza. Sawa, Kibwana hebu simama namba 2. Jumana wewe pumzika kidogo. Umeshaona?
Kibwana anamweka benchi Joyce Lomalisa.
Sasa Kibwana tunamweka namba 2, Juma apumzike.
Juma Shabani.
Pumzika. Sasa kwa mechi hii sijui nimfikirie hata Bryson. Yaani naangalia. Make sioni uzito wote ungemweka.
Watu ambao wachezaji leo wanapata namba.
Ne, anapata namba wafanye shughuli, wamalizie shughuli tu. Maana sasa wale washakubali unafanya nini tena? Umeona eh? Katikati pale sijui nimweke Nondo, Nondo naye sijui apumzike. Maana anatoa hadi assist sasa hivi.
Ana kazi kubwa.
Ana kazi kubwa. Sijui nimpumzishe, lakini kwa kuwa naye ana jambo lake naweza nikamweka pale asimame na dogo ile Baka.
Sawa, Mzanzibari yule. Umeona? Yule Mzanzibari ameonyesha hana jeuri, sio kama huyu mdogo wetu ambaye sasa hivi amesaliti, lakini yeye mwenyewe anaona aibu. Anatamani kurudi lakini anaona aibu. Sababu ameondoka kwenye wakati ambao kikweli Yanga ndio imewaka.
Kapishana na bahati.
Si umeshaelewa? Yaani anatamani kurudi lakini anaona shughuli tena ndio hivyo tena. Umeshaona? Pale katikati naweza nikamweka hata Zawadi Mauya naye acheze cheze leo hii. Sawa, namba 6 ile ataperform vizuri. Nani nitampeleka dokta akatengeneze naye jambo lake pale. Sawa eh? Pembeni naweza nikamtia Faridi Musa naye akae kwa namba 11. 7 ndio nimesema nimfikirie. Sijui Morrison naye leo atakuwa kidogo, lakini naye yule bwana ni jeuri sana. Lazima tuweke ukweli. Ni jeuri yule. Sawa, tunaweza tukamweka hata sawa Kisinda naye aoneshe jambo lake. 9 na 10 Aziz Ki Mwamba mwenyewe.
Nani?
Mwamba mwenyewe, wewe mwenyewe unajua mwamba wa Tanzania ni nani?
Chama.
Ah, we unanitukana bwana, unanitukana wewe, unanitukana.
Ukisema mwamba unajua Chama. Nani sasa?
Mzee wa hapa.
Mayele.
Afanye jambo lake, aongeze kwenye idadi ya magoli.
Kocha anakaa nani?
Shughuli imesha. Kocha anaweza nikasema leo Nabi pumzika, kaa jukwani. Cedric kazi simama na kazi ikaonekana.
Kwa kikosi hiko unakwenda kufungwa goli ngapi?
Nafungwa na shinda.
Wewe unahisi kikosi hiko unaweza kushinda?
5 lazima zipigwe hapa, 5.
Unampiga mtu 5.
5 mtu lazima apigwe.
5 kwa ngapi?
5 bila, 5 kwa ngapi unauliza tena? Kama kwao tumempiga 2 bila, hapa inakuwaje tena?
Yaani wewe ulivyomwona Rivers ni mbovu kiasi hiko?
Rivers kwangu hana lolote, hata msimu ule alinibahatisha tu kwa sababu kuna majembe yangu alikuwa kidogo mambo hayajakaa sawa. Sawa, sasa yeye aliingia kwa kukalili, lakini Yanga hii sio ile.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mbo za wananchi hawa wenyewe wanajiita wananchi, jezi yake yenye rangi ya blue, mbele imeandikwa haya, kabla ya mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 za jioni hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Je, wananchi wanaweza kupata ushindi kwa mara nyingine? Tuzungumze. Mzee, nakwaje?
Bwana, kama kawaida, mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda? Hapo mbele umeandikaje hapo?
Bwana, hii Mayele namba 5.
Mayele namba 5.
Ya hizi goli zake katika mashindano ya CAF ya msimu huu. Sio yote katika shirikisho, goli 5 kashinda. Ndio hii hapa juu. Mayele namba 5.
Kwa hiki alichokifanya unahisi anakwenda kuwa mfungaji bora kweli?
Sio rahisi, sio rahisi. Sasa hivi yeye anaongoza ana magoli 5. Kwa hiyo hii ni endelevu. Leo anashinda tena 2 kwa 7. Mechi ijayo nusu finali tutaona Mayele namba 7.
Umechungulia umeona kwamba leo Mayele anashinda 2.
Mayele tena 2 leo anatetema.
Kwa hiyo nyinyi mnafungwa ngapi afu Mayele anashinda 2?
Sisi hatufungwi, yani 2 kama 2 ni bila. 3 bila. Sina shida goli 3 leo. Kwa bila.
Kwa hiyo hakuna leo mnashinda goli 2.
Hakuna ndo amejitahidi kabisa.
Angalia kamera.
Wamejitahidi kabisa. Goli 2. Lakini wakijichanganya changanya tutapiga 3.
Lakini ukizungumzia vilabu vikubwa, Rivers ni moja ya vilabu vikubwa Afrika. Mchezo wa leo unahisi utakuwa ni ugumu kiasi gani?
Kiukweli kabisa mchezo wa leo utakuwa ni mgumu mgumu, lakini sio ni mgumu kivile. Kwa sababu si Yanga tunavyoenda. Tushacheza timu kwanza ngumu nyingi. Club Africain, TP Mazembe, Monastir, wote wana wagumu Bamako, sio kama Rivers. Rivers ni wepesi tu kwetu sisi. Tunapiga tena. Tena kilo mbaya tunapiga. Yeah.
Hatua ambayo Yanga imefikia kwa msimu huu ni tofauti na misimu iliyopita. Tofauti ya Yanga hii na Yanga iliyopita ni ipi?
Bwana, utofauti wa Yanga hii na Yanga iliyopita, Yanga hii kwanza ina profesa, ina bonge moja la kocha. Kocha anajua plani. Kipindi cha kwanza anaingia plani hii, kipindi cha pili anaingia plani hii. Ndio maana Yanga hii unaona leo hii inataka ifuzu hatua nusu finali. Yeah.
Naamini inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana kwa hiyo.
Kweli?
Kweli inawezekana Yanga inafuzu hatua nusu finali siku ya leo.
Historia inakwenda kuandikwa.
Historia inaenda kuandikwa.